Vitalis tunafanya na yeye kwa ofisi moja. Sasa wakati baba alilala, tumeona wacha tuomboleze pamoja. Poleni sana familia na Bwana Vitalis. Asante sana.
Bwana asifiwe. Uhuru wa Yesu. Kwa majina ni Esther Atieno Binju. Tunafanya na Vitalis Mapesa. Wacheni mzee apumzike, ingawaje pengo imebaki hapo, lakini Mungu anajua. Asanteni sana.
Waombolezaji wote tunasema pole. Mimi naitwa Alice Gati, tunafanya na Vitalis, tunasema pole.
Mungu yu mwema. Kwa majina ni Sheba Ugato, tunafanya na Vitalis, tunasema pole kwa yale yametokea.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Joseph Miruka, tunafanya na Vitalis kwa ofisi moja. Tumesikitika sana, tunamwambia Mapesa na pamoja na familia yake kwamba ni pole. Tunajua haya yote ni mapito, lakini ni mapito kwa Mapesa na ni mapito kwa ni machungu, na kwa hivyo Mapesa na familia yako poleni sana. Asante na Mungu ailaze mahali peponi, mahali pema peponi. Asante.
Bwana asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Martin Maera. Tunafanya na Fidelis, natoka sehemu za Kisii. Mzee vile alikuwa anaugua, Fidelis ni rafiki yangu, alikuwa ananielezea vile alikuwa anamshughulikia. Kitu nitaweza kuambia rafiki yangu Fidelis, mzee mlikuwa mnapenda, lakini Mungu alimpenda zaidi. Wacha apumzike, tuko pamoja wakati wao. Asante.
Kwa majina ni Kevin Otieno Ogola. Tumekuja kuomboleza na nyinyi. Vitalis ni mkubwa wangu kwa ofisi. Ni mzuri, tunafanya naye kazi vizuri. Amefanya tumefika hapa na yote ni kwa ajili ya upendo. Asanteni.
Halo, kwa jina ya Yesu Kristo, habari zenu? Habari zenu tena. Mimi kwa majina ni Patrick Wanguche Otuo. Sitapoteza muda shichira sastire. Mimi nimesimama hapa kwa niaba ya ofisi na ninataka kuwaeleza ya kwamba sisi tunafanya na Mapesa. Mapesa ni mkubwa wetu wa transport na ofisi nzima imekuja hapa. Mkiona ninaongea hivi, mimi kama kijana wenu ndio mwio wa Mumias West, lakini kwa saizi nina represent ofisi mzima. Director wetu Dr. Christopher Aura ambaye pia ni mtoto, the son of the soil. Kuna assistant director anaitwa Dr. Crispin Nyamweya na center manager wetu Madam Veni Mziri, wote wamesema tutume pole, wamenituma na hii team ikirepresent kila department. Kwa hivyo ndo mwana wa Ingo na sitakuwa yule mwenye anataka apoteze muda. Mapesa tunasema pole. Yeye ni rafiki yangu tena colleague, amekuwa akiniambia kila wakati akikuja hapa kila weekend kusaidia mambo ya ugonjwa wa mzee. Tunasema pole, may mzee rest in peace. But sisi kama KMFRI tunataka kukuambia tuko pamoja na watu wa Malaa. Hii village inaitwa aje? Sisi sote tuko pamoja na nyinyi na tunasema tuache mzee aende mahali pema peponi, na tena pole sana Bwana Mapesa. Kwa hayo singependa nipoteze muda sana. I'm also a Catholic na najua sitaki tuharibu mambo ya maombi. Asanteni sana.
Asante, sina cha kulipa wewe kwa wema wako ulionijalia.
Kanisa Katoliki Takatifu, all protocol observed. Good afternoon. Hawa ndio watoto wa mzee Enoch. Wengine bado wanakuja, sijui Pesa ni ameenda na njia kani, wako hapa. Marko hapa, hapo yuko. Ong'asia, kuja hapa ukuwe represented. Chris, you move forward. Hawa ndio watoto wa mzee Enoch Barasa Mapesa, wale Mungu alimjalia kupata. Nikianzia hapa, mzee alikuwa na kijana yake mkubwa kwa boma, aliitwa Ernest Wangira, ni mwenda zake. Kijana Crispinus Shikuku Nyende anasimama kwa viatu za baba yake. Huyu tulikuwa na msichana wetu Josephine Ong'asia ambaye pia ni mwenda zake. Huyu sasa anasimama kwa viatu za mama yake. Huyu anaitwa Adelaide Nekesa, namfuata mara pili, mtoto wa mzee Enoch Barasa Mapesa. Huyu hapa anaitwa Teresina Ong'asia, akiwa ni mtoto wa baba Enoch Mapesa Barasa, mfungua mimba. Huyu akawa ni Evelyn Wanangwe, naye akawa ni kitinda mimba. Huyu hapa anaitwa Caroline Oe, mtoto wa mzee Enoch Barasa. Unajua mzee Enoch Barasa alikuwa na maisha ya kipekee. Alijaliwa kuwa na nyumba mbili. Huyu ni Caroline Wekoe kutoka kwa nyumba yetu ndogo, second family. Huyu anaitwa Linet Mariko Barasa, kitinda mimba kwa nyumba yetu ndogo. Huyu hapa mimi huwa namuita Perineta, wengine wanaita Bena. Mimi ndiyo nafuata yeye kwa nyumba kubwa. Huyu hapa Joseph Osundwa Barasa, mtoto mkubwa kwa nyumba ndogo. Naye huyu akawa ni Anton Gerard Barasa, akawa anafuata Joseph Osundwa kwa nyumba ndogo. Kwa ajili ya kutopoteza wakati, nitapea Teresa microphone na ni dakika 1 na nusu. Tuendelee na program, tusishike, kwa sababu tayari Father tuko naye hapa, anajiandaa kuanza misa.
Mulembe bosi. Mulembe lundi bosi abachirano. Asandi okhulekha ekasi chenywe okhwingirana. Embara ese Teresa nise omwana wa Petro omukhulundu. Khulwokhubera omukhulundu kakocha, khani nise omukhulundu. Ekhesisa bachulile ewange mulembe. Abandu bekanisa, ngufu za neno, nibaba nibalikho hata mulala, khulwokhubera ndi omusakhulu wange. Nutiye ekanisa, nikhutemberesa, sindalacha mumangi ta, nibalikho sa hata mulala, khulwokhubera esa chiwele.
Saa imeisha. Haraka haraka.
Kidogo tu. Caroline, utarepresent dada zetu wa kule.
Tumsifu Yesu Kristo. Vile mmesikia hapa, mimi kwa majina ni Caroline Wekoe Mapesa. Nimeoleka West Kabras. Kitu ya kwanza nitashukuru Mungu kwa umbali ametutoa. Kitu ya pili nitashukuru Abauma, vile tulipoteza baba wamekaa pamoja na sisi. Yenye inafuata, iwapo tumekosa mahali popote, mupate kutusamea. Na iwapo tunateleza, muturekebishe. Sisi wote ni binadamu. Tuendeshe matanga ya Enoch Barasa Mapesa vizuri. Vile mmeniona nimesimama hivi, mimi ni mwanasiwa from Lutaso Parish. Niko hapa na chairperson wa Siwa kwa Deanery Awevu. Asante. Sitaenda mengi kwa sababu ya muda. Nimeoleka West Kabras kwa Ibrahim Wete Omala. Baba Enoch Barasa Mapesa, rest in peace. Asanteni sana.
Na kwa sababu alikuwa amesema mwakilishi wa kanisa, naona wako hapa, ni mmoja tu, alafu tusonge.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Conrad Juma Murunga, nikiwa pastor wa Mama Ngasia katika kanisa Power of the Word Ministry ambayo iko chini ya Askofu David Lutomia, iko hapa chini Malaha. Hawa ni wenzangu, huyu ni Pastor Catherine, huyu ni Mama Director Beatrice Arula. Asanteni, poleni wote wenye matanga.
Berneta naye atarepresent sisters wake wa nyumba kubwa.
Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu tena. Khambole Oluswahili, nakhalomalomile Olunyala, lakini khuli nabakeni khuchula embeka nembeka, ninomaloma Olunyala, balala sibali khuwulira ta. Oni musabe eruhusa enomalome Oluswahili, Oluswahili lukhukhaya nenomaloma Olusungu. Sawa sawa. Okay. Mimi naitwa Bernadette Naututu. Kwa huu mji watu wamezoea kuniita Tutu. But Tutu wopete. Aba ngochwa nisome. Ya, nitanena kwa ufupi juu ya mzee. Mzee alikuwa mzee wa roho safi, safi kama pamba. Wale wakulima wa enzi zile wanajua pamba ikianza kutoka, kama haijashika uchafu wowote, ni safi kabisa. Roho yake ilikuwa safi vivyo hivyo. Nikisema kwamba mmoja wetu hapa asimame, hasa wale wanatoka hapa karibu, anene neno ambalo ni baya kutoka kwa huyu mzee, sidhani kama kutakuwa naye hata mmoja. My dad was just a man, a peaceful man ambaye alikuwa anachunga maneno yake vile inaenda. Kwanza alikuwa anatuambia, msikize. Sikiza kwamba mtu anasema nini ndio ujibu. Usianze kujibu na hata hujaelewa mtu anaongea juu ya nini. Na akasema vile mmoja wenu alisema hapa, kama kuna kitu alikuwa anachukia, nafikiri ni Chris alisema, kama ungetaka kukosana na huyu mzee, sema uongo. Just be dishonest and insincere. Mtakosana. Na kwa wale tunafanya nao kazi, huwa kila wakati mnasikia ninasema, "I do not like insincerity and dishonesty." Those are the virtues that my dad instilled in us. He always said, "Be sincere, be honest, be respectful. Don't disrespect anybody, hata akiwa mdogo wako, usimkosee heshima. Kama unaona kwamba amekosea, kamweke kando mnene na mtasikizana."
That is the man that we are laying to rest today. A very honest man, a very sincere man, a very peaceful man ambaye anapenda amani. Akisikia watu wamekosana atasema, "Hesi mchiakhoyo balosa kamukhaire mchevire khani, mmeuliza nani kama hayo mambo yanaenda hivyo, nani anaweza kuyasuluhisha?" Kwa hivyo yeye alikuwa mtu mpatanishi ambaye anapenda amani, ambaye anapenda familia. Na sisi tunamshukuru kwa kutulea, kutufikisha hapa, kutupeleka shuleni na kutupa hayo maadili mema ambayo yametuelekeza mpaka wakati wa leo. Kwa hivyo tunawashukuru ninyi nyote ambao mmefika hapa kuomboleza nasi. Najua mna mipango mingi, lakini kwa sababu mnatupenda, mmesema mje tuwe pamoja katika hii safari ya mzee ya mwisho. Huyu mzee, wale walikuwa Nairobi enzi zile, na kuna mnenaji alisema pale mbeleni, walikuwa wanatoka tu hapo wanaenda Nairobi. Wakifika huko wanaanza kumtafuta, ati ako wapi, ako wapi? Walikuwa wanajua tu ako huko Embakasi Airport, which is huko ndio kulikuwa mahali pake pa kazi, na watampata tu. Wanatoka huko wanaenda kutafuta kazi, kwake ndio walikuwa wanaishi wakiendelea kutafuta hiyo kazi. So he was a man with a big heart, a very big heart. In a small way, he had a very big heart. Thank you very much.
Madhabahu matakatifu ambao wanaandaa safari ya mzee Enoch Barasa, marafiki wa Enoch Barasa, marelative wa Enoch Barasa, I really thank God kwa sababu huyu Barasa mwenye mnaona kwa picha, unajua kuna seed that is inside him. Hii ni msimu wa siasa, nasikia wengi wanaita mimi ndio Sifuna, na mimi ndio nasema mimi ndio Opete, kwa sababu Opete and Osundwa, there's what we call attraction point kwa hao watu wawili. So I really thank God baba, wale wanakuja Nairobi wakipitia kwa Bena anawalea, wakipitia kwa Gerard, ebu amka, pesa ni yako wapi? Can you come here and wewe? Wakipitia kwa huyo Gerard wanafanya nini? Anawalea. Wakikuja kwa huyu Osundwa mwenye pia anakuanga Nairobi sometimes, anawalea. So there is what we call humility kwa hii boma. So I really thank God baba, umetuonyesha njia mzuri sana. Lakini kuna hali ambayo kuni haiwezi kuzaa kuni, inazaanga jivu, si ndio? Lakini ona sasa baba amezaa kuni kwa kuni. Mimi nataka kuchukua hii kofia. Kuna mchukua hapa. Ukiangalia kwa hiyo picha kuna hii kofia. Acha niivae kwanza. Kuna hii kofia. Kuna mtoto wangu wa kwanza mwenye baba mwenyewe alilea na akasema ono nise. Can you Cliff, can you come here? Ninakupisha. Sasa yule anakuja anaitwa Cliff. Yeye ndio baba aliita jina lake Opete. Wengi wanaojua kama Cliff, lakini Opete alikuwa anamuita nani? Opete. So Opete, na kuvalisha hii kofia kumaanisha ukue kama babu yako. Mahali huko kule Naivasha ujue utalea watu wengi, sawa? Asante sana kwa wale wamekuja kwa hii matanga, nashukuru sana. Asante.
Mimi nasimama hapa, jina ni Vitalis Mapesa Barasa. Nimeongea na Father Augustine Lubanga ndio nikapata hii nafasi. Bure angekuwa ameanza misa takatifu. Mimi nataka kuanza na kusema Kushukuru kila mtu, wale wote ambao wametusaidia before mzee aake na tena akishaaga. Haswa kabisa namrudishieni asante Josephat Opuri ambaye ni mkwe wa hii boma. Wakati mzee amezidiwa, mimi bado sina gari, nilikuwa nampigia tu simu, ametuma driver, mambo ingine tunaongea baadaye. Kuna Joseph Machoni ambaye ako uncle kwa hii boma, namshukuru sana. Pia yeye ni namna hiyo. Nikikosa Josephat Opuri, naye Machoni ako tayari. Nataka kuwashukuru, kusema asante sana. God bless you abundantly. Kuongea kwa mzee, niko na vitengo tatu na nitaenda haraka haraka. Spiritual life yake, social life yake, economics and food security. Spiritual life, vile nilisikia mzee alibatizwa kwa kanisa ya Katoliki, hiyo tu ni mwaka ya 1952, na akawa kwa kanisa mpaka wakati wa leo, vile tunataka kumpumzisha. Hakutapatapa. Nikienda kwa kitengo cha social life, kule Nairobi, akiingia mwaka wa 57, wale watu wote kutoka Bunyala, Bunyala ya East na Bunyala ya West, wakifika kule Nairobi, historia imejiandika ya kwamba walikuwa wanauliza kwa mzee, Opete ni wapi? Wapike hapo hema, awakaribishe, ndio wajitafutie kazi kule. Mipira huku, Ebunyala yo Mumbo ino, yeye akawa wa kwanza kununulia watu mipira na uniform. Wakienda kule West, hawa wako kwa uniform na wale wako kwa kaptula na uniform ya Mungu ile ya kawaida. Nikasema ni asante, shukurani sana. Maisha yake, akawa ako na pesa zake, na hii shamba yote ukiona kutoka hapa mpaka kule ilikuwa okay. Ilikuwa chakula tu. Store ya mahindi ilikuwa hapa kubwa, yaani mnakula tu, mnakula tu, inawafikisha kwa sacco. Wakati tunaanza kuweka nyingine, sasa ndio tunakawakawa yale. Akawa ako na kapesa kake ka kujishikilia. Nataka sasa kuongea juu ya ugonjwa. It was on 20th April 2025, and I had taken some short leave. So I came around. Mzee was okay, but complaining of chest pains. So on that 20th of April 2025, I have a boy who used to put up with him in that house. Ikafika ni saa 5:30 usiku. I called the boy, angalia vile mzee anaendelea. Akamwangalia, he returned a phone call that all is not well. Mimi nikaenda kwa nyumba, nikapata kweli hayuko sawa.
Nikaitisha hiyo gari nimesema, within a blink of an eye, the car was in the compound. I took the mzee to St. Mary's Mission Hospital hapa Mumias. Several tests zikafanywa, including chest x-ray, ikapatikana ya kwamba ako na severe pneumonia. Akawekwa kwa treatment ya pneumonia. We were there for 5 days, tukakuwa discharged, tukarudi hapa kwa madawa. Akaendelea kumeza hizo madawa na akapata nafuu mwenyewe, akaanza kutoka kwa nyumba kama kawaida, akienda kwa jua mwenyewe, akirudi kwa nyumba. Tukaendelea hivyo hivyo hivyo. Sasa tarehe 27, that is last year December, mzee akawa miguu imefura, ukiangalia kwa uso umefura, and good enough, one of our own, Reverend Father Pius Sikuku, who is here with us, akatupatia gari, akaassign Father Victor Mbesi, akatupeleka Navakholo Level 4 Hospital. Navakholo Level 4 Hospital ikaangalia mzee, wakasema, "We are not doing anything. We are referring you to Kakamega." And it was very late in the evening. Okay, tulirudi hapa na mzee tukalala, lakini kesho yake asubuhi tarehe 28 Desemba, hiyo gari ilikuwa kwa hii compound early enough, tukampeleka hospitali kule Kakamega, wakapima, several tests were done. Sasa ile chest x-ray walikuwa wanataka waone ni nini haswa inafanya hizi miguu kufura. Matokeo ikaja, daktari akatuambia moyo wa mzee umefura, umefura kabisa kabisa, ndio maana unaona hii kufura kwa miguu. Na daktari akaongeza kusema kando na ile kufura ya moyo yake, imeanza kudidimia polepole, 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 polepole. Sasa kifo chake tarehe 6 huu mwezi, ilikuwa ni Friday. Nikafanya shughuli zangu kule Kisumu, nikamaliza, nikakuja. Hakuna weekend nimekosa kuwa hapa kwa ajili ya hiyo ugonjwa. Nikadrop bike yangu, nikaenda kwa nyumba ya mzee, nikamuona. Nikitoka hapo, nikaita yule naishi na yeye, nikamwambia hata kama tumekaa, huyu mzee hatuko na yeye, naye kuna vile ana vitengo zake kule kanisani. Akaenda kanisani, Waka process maneno ya anointing of the sick. Father akakuja hapa akampatia hiyo sakramenti. Father akishaenda, tulimsindikiza mpaka karibu kwa parish. Nikaenda matanga ingine ilikuwa hapa nyuma. Nikirudi nikaamua ya kwamba ile hali nimeona mzee yako, silali kwa nyumba yangu. Nikabeba ka mattress, nikaenda nikatandika kwa hiyo nyumba ya mzee. Kuna kijana hapa ambaye amekuanga akiishi na huyu mzee. Marco, just a minute, kuja kidogo tu. Huyu kijana sio mchakazi, si chukulumbunda kwa Kiswahili wanasemanga namna gani? Eh? Sasa huyu ni great grandchild wa mzee, ndio amekuwa akiishi na yeye hapo, namfungulia mlango clinic, tunaenda na huyu nikiwa hapa. So in a very special way, I want to recognize this boy in this gathering. He has done us proud. Rudi. So katika hiyo hali mzee alikuwa anaongea maneno haitoki, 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 lakini wimbo wake wa katikati ikawa amachi kokhunywa. Akiongea akiongea, kibwakiso chake kikawa amachi kokhunywa, yaani maji ya kunywa. Sasa nikafikiria, nikaambia kijana, weka hiyo heater kwa stima, hiyo maji itoke baridi, tupatie mzee, just like for 40 seconds, tutoe hiyo maji baridi tupatie mzee, kwa sababu ni amachi kokhunywa kila wakati, amachi kokhunywa kila wakati. Kijana akafanya hivyo. Kuna chupa ambayo tumetumianga to administer drugs, tukaweka hiyo maji, tukaenda huko, nikamwamsha kutoka kwa kitanda. Hiyo maji nikajaribu kumkunywisha, hata hakukunywa, na akaanza kwenda zake tukimsaidia. Akaanza kwenda zake tukimsaidia. Wajukuu wake walikuwa wako kwa hii boma. I raised an alarm through the phone calls, wakakuja hapo, tukawa tuko wote, tukamsaidia, na mwendo wa saa 4:30 ikawa ameumaliza mwendo, na nikaenda hewani hapa na pale, na ikawa mwili wa mzee haulali kwa boma, na tukapeleka huko Kakamega Level 5 Hospital ambapo tumemtoa jana. Leo hii tunampumzisha. He was a great man. May his soul rest in eternal peace.
Asante sana Vitalis, na pole sana.
Khesekho se mirembe kia marehemu uno. Khesekho, khesekho eyo. Mimi kwa majina naitwa Abubakari Nanikowe, retired senior chief wa Bunyala East, patron wa Bauma East Africa. Saa hizi mimi ni chairman wa Bunyala Council of Elders. Vile nilisikia ndugu amekufa, nilihuzunika. Nilikuwa nimeambiwa atazikwa Wednesday, tomorrow. Sasa nikatayarisha tu nitakuja kesho matanga kwa sababu ya shughuli. Lakini saa hii naambiwa wanazika, ndio nikakimbia nije nipeane heshima za mwisho. Kanisa, nataka kusema tu asante kwa ile kazi mmefanya. Nasema tu pole
Abauma muli kinge khumikhono, kinge khumikhono abauma, kimikhono kiakhalikha ngekyo. Nyasaye amuchekho mukhono khuwerekese ndugu mungira endayi, heshima yomwisho khuyiyana namna hiyo. Kwa hivyo khumusayira ache aunju alayi. Ekanisa, asante. Mungu awabariki.
Asante sana, Chairman.
Tirwe netsimbabasi. Omwami, Omwami. Ee Mungu Baba Mwenyezi, sisi twasadiki kwamba mwanao alikufa na kufufuka kwa utukufu. Tunakuomba sasa umjalie kwa wema wako ndugu yetu Enoch Barasa Mapesa, anayelala katika Kristu, ajaliwe furaha na kufufuka kwa njia yake iliyo njema zaidi. Na utujalie sisi watoto wako katika ukumbi huu tupate neema, tufungulie njia mbalimbali za kutekeleza wajibu wetu, ili mwishowe tukufikie kwa usalama.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Somo katika kitabu cha nabii Ezekieli. Siku zile malaika alinirudisha kwenye lango la nyumba ya hekalu, na tazama, maji yangu yakitoka chini ya kizingiti cha nyumba upande wa mashariki, kwa maana nyumba ilielekea mashariki. Maji yalikuwa yakiteremka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, kusini mwa altari. Malaika akanileta nje kwa njia ya mlango wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka mlango ulio upande wa mashariki. Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume, naye malaika akatoka kwenda mashariki. Alikuwa na uzi wa kupimia mkononi mwake, akapima urefu wa mikono 1,000 na akanivusha katika maji yale, nayo yalifika mpaka viwiko vya miguu yangu. Kisha akapima urefu wa mikono 1,000, akanivusha katika maji, nayo yakafika mpaka magoti yangu. Akapima urefu wa mikono 1,000 tena, akanivusha, nayo maji yakafika mpaka kiuno changu. Halafu akapima urefu wa mikono 1,000. Maji yakawa ni mto nisioweza kuvuka, maana maji yalizidi kuwa mengi mpaka kuwa mto usiovukika, isipokuwa kwa kuogelea. Akaniuliza, "Je, umeona hayo, mwana wa mtu?" Akanichukua, kisha akanirudisha mpaka kando ya mto. Kumbe niliporudi, tazama, miti mingi sana ilikuwapo kando kando ya mto, upande huu na upande huu. Akaniambia, "Maji haya yanakwenda upande wa mashariki, yanateremka katika Araba na kuingia katika bahari, na maji yake ya chumvi yatasafishwa. Kila mahali utakapofika mto huu, viumbe vyote vyenye uzima vilivyopo vitaishi. Samaki watakuwamo wengi sana. Maji hayo yanapofika, huponya na kuzidisha uzima popote mto upitapo. Kando ya mto, kila ng'ambo, miti ya matunda ya kila namna itaota, na majani yake hayatakauka, wala matunda yake hayatakosekana.
Miti itazaa matunda mapya kila mwezi kwa sababu ya maji yale yaliyotokea patakatifu. Nayo matunda yake yatakuwa chakula na majani yake yatakuwa dawa. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: Bwana wa majeshi yu pamoja nasi.
Bwana wa majeshi yu pamoja nasi.
Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Bwana wa majeshi yu pamoja nasi.
Bwana wa majeshi yu pamoja nasi.
Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Mungu ni kimbilio na nguvu yetu, msaada ulio tayari daima wakati wa shida. Kwa hivyo hatuogopi hata kama nchi ikitikisika na milima ijapoanguka katikati ya bahari. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Bwana wa majeshi yu pamoja nasi.
Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Mikondo ya mto inaofurahisha mji wa Mungu, makao matakatifu ya yule aliye juu. Mungu yupo katikati yake, nao hautatikisika. Mungu huuletea msaada alfajiri na mapema. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Bwana wa majeshi
yu pamoja nasi. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Njooni, tazameni matendo yake Bwana, maajabu aliyoyafanya duniani. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Tusimame wote kwa shangilio.
Sifa na utukufu kwako. Sifa na utukufu kwako, Ee Kristo. Sifa na utukufu kwako. Sifa na utukufu kwako, Ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Mirembe bosi. Mirembe kya masika. Mirembe kya Enoka. Khwechirano inyanga ino mumasika Opete Enoka Barasa Mapesa. Ne eliamberi khupira Nyasaye ochio muno khusianwa sio bulamu. Khuchula 39 khwola 26 miaka kinga? 95, eh? Ewe nose 99. Mirembe bosi. Khupira Nyasaye ochio muno khusianwa sio bulamu bwenobo. Nalikho mumasika kandi esialo sialeyi, nimbulira abanju nibalira. Owali nafwiye kali sa omunju we miaka 27. Ulwaye namwe ubaye musindikisi? Omusindikisi afwananga achi? Mirembe bosi. Abanju be Lusumo mirembe. Omusindikisi afwananga achi? Emiaka ki Enoka afwiye nali nakio, omunju kechekho sa kanje khubola mbu musindikisi. Nola ochi tawe nombole ochi ukochisa mbu musindikisi afwananga achi. Khulwa kenako, khubola Nyasaye khuchi asante.
Omunju okhuba nemiaka nga kieno kabaye nakyo khwola lu Nyasaye amulangire. Sianwa nisio khuchula khu Nyasaye, nelundi khunyala khuwola khuchi esianwa esyo mungira indi nguo yolukendo. Ewe nikhulechera enguo embyakha nyanga ino khuwora nji unachanga olukendo, sekene wanje okhwipanga weyoke mirembe bosi, sekene wanje okhwipanga ata weyoke abamakapya bawonge mumwalo nibaruta, sikila omanyire ochi unachanga olukendo enguo oli nayo ata embyakha. Nenakhupwoka usenji bicha khuchia oba nowiyangu. Kwa hivyo uzee pia ni baraka kutoka kwa Mungu, ni zawadi kutoka kwa Mungu, lakini pia kwa njia nyingine tunaweza kusema ni nguo ya safari, safari ya kwenda kwa Mungu mwenyewe aliyetuumba. Na jinsi nilivyosema kwamba nikikuletea nguo leo mpya niseme kwamba tunaenda safari na wewe, utakuwa na nafasi ya kujipanga kwa sababu unajua kwamba safari ipo tayari. Watu ambao wanaona miaka yao inasonga na inaendelea kusonga kabisa kiasi hicho, na usianze kujitayarisha kurudi kwa Mungu, unafikiria kwamba utaishi hapa miaka yote. Ewe oli musirimu. Tumsifu Yesu Kristo. Ukweli ni kwamba sisi wote hiyo njia ndiyo ambayo tutafuata, lakini ni wachache ambao wanapewa nguo hiyo ya safari kama Enoch, ya kwamba wanaona miaka yao inasonga ikisonga kufikia hapo, na wanaanza kujua kwamba siku zao zimeanza kupunguka. Hivyo basi, wakiwa wamevaa hiyo nguo ya safari, wanaanza kujitayarisha kwa matendo yao na pia hata kwa mahusiano yao na watu na hata mipango yao ambayo wako nayo na hata katika mawazo yao. Hivyo basi ni baraka ambayo inakuja kwa wachache tu. Ndio sababu nimesema tunaanza kwanza kwa kumshukuru Mungu ya kwamba alimjalia kuishi maisha kama hayo. Leo katika kuomboleza huku hatuombolezi tu, lakini pia tunazidi kuombea familia na wote ambao wamekwazwa na kifo cha mzee Enoch, ya kwamba Mungu aweze kuwapa matumaini, na hata katika kuomboleza na kumfanyia mazishi siku ya leo wafanye wakiwa na matumaini, lakini pia na imani kubwa, kwa sababu hajapotea. Hajapotea, ameitwa kwa Mungu mwenyewe. Kama hangekuwa na imani kwa Mungu, kama hangekuwa alibatizwa, hamungeniona mimi hapa leo, hamungeona Father Lubanga hapa. Hata ingawa Father Piki amezaliwa hapa na Father Jacob, hamungewaona. Lakini kwa sababu aliamini Mungu, alimwamini Kristo, alibatizwa, akamkana shetani na kumkiri Yesu, kwa sababu siku ya leo na hata katika maisha yake alidhihirisha hayo, kwa sababu leo mnatuona tuko hapa kumfanyia mazishi ya Kikristo. Basi kwa sababu tunajua kwamba alimwamini huyo Kristo na tunajua kwamba kaburi sio mwisho wa maisha, esirindwa sinjo khumalirikha khubulamu omunju tawe. Nikaba mbe sirindwa njo khumalirikha khubulamu bwomunju, mukulikhanga abafwa mbosi mirembe bosi ninyosa sa abanju bali ano bosi mano nanje khubachebe olangwa ano langwa ano nucha muluya amechako banyolanga khuchula khubanju abakuka bawe namwe sengengene namwano abafu. Ano ewe noparanga mbo esirindwa njo khumalirikha khubulamu okulikhanga omwana wo kukawo mbosina. So even in our African, even mubauma mwene amakhuwa kakholanga khuchula khale hata nokhusiri khunyola Kristo mwene kekesa mbe sirindwa sinjo khumalirikha khubulamu tawe. So God is there with us, and so he has called him to himself, him who created him.
Onachiye wa Nyasaye acho Nyasaye mwene njo mulangire. Wola khuchi Nyasaye asante. Wachinyala khumenya naye, khumenya khumenyere naye omuulosisi khuwola khuchi asante. Lakini khusaba mbo khuwone kali nende owoni omubere omuukule wuwo wamwene omuchakachi wa malaika nende abatakatifu bosi nachusabire fwesi khuba batinyirifu khwifukira olwo ndalo yokhuyasibwa inakhole khuwonane ni Nyasaye moni namoni ne mubatakatifu mula Enoka abemo. Lukhuwuliye mumasomo kanyanga ino esomo lyokhuchangirira khuwuliye mbo omulakusi Isaya kawona amachi nikachula mwitembeli nikatiririkha ne ayimachi ako kachianga ngalumuwonanga usesevere chefwe khumialo namwe lwifututu yifutukha awonju amachi ako sikatong'anga usawo ta olu kakendanga nikachia eyikachianga kalombanga omwalo omukali awo yachi ayikachiyeyo amachi kali amangi khwola ata alusiba awo munju achanyala khukenda usa kambukhe ta okhuchusakho nikamanya khusoka okhuchusakho nikamanya sina khusoka. Abasokangakho mulusu mumirembe mwachulanga mufukhire emoni chakhanyire lero nyanga ino Isaya abechulile. Khano koulamuli nenulengera amachi ako nkalukechanga awo yachi kacha nikengira munyanja ya machi kalimo chumvi lakini olukengiramo kalecha sina oulamu. Achi emisala kiosi kyali khunjulo khumwalo kwenoko aka omwalo kwa machi kachula mwitembeli emisala ekyo kyali kyama amatunda nunde masafu kemisala kienekyo kyali sina amalesi. Abachekerese ababaye nibekuya amachwi bawuliye ulayi wene lakini ababaye usa khumbakha nga bali mukona balamuwura nibayokera bali khuchula ano yani bali khuchula usa ano ngesimwero siumamo matoke kira bechile mumasika sikhulira ata khukhupa oluyoka ambulere muwulire oluyoka lwawe.
Tuketi sasa, kwaya iweke wimbo, tuendelee na sadaka. Asante.
Yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na kwa kanisa lake lote takatifu.
Mungu Baba Mwenyezi, pamoja na dhabihu hizi ambazo tunazitoa kwa ajili ya mtumishi wetu, tunakuomba pia uipokee roho ya mtumishi wako Enoch na vyote ambavyo alivitenda ipate kumpatia taji ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki. Tukushukuru daima na popote, Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo. Uliumba vitu vyote kwa njia ya neno wako, tena ukamtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akaifanya mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kupatia taifa lililo takatifu, alisulubiwa msalabani, akashinda mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja:
Mtakatifu,
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu
wa majeshi,
mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni.
Wewe pitia huku, huyu apitie huku.
Mungu Mwenyezi, tunakuomba umjalie mtumishi wako Enoch Barasa, daktari aliyefariki dunia, atakaswe na sadaka hii na kuondolewa dhambi, apate pia furaha iliyo ya milele kwenye meza yako ya utukufu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Tupate baraka.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tuende na amani kumtukuza Mungu. Misa yetu imekwisha.
Haya, tuketi dakika 5, tuketi dakika 5 peke yake. Sasa kabla ya kitu kingine, najua wengine tunasema life history ya mzee Enoch. Alizaliwa, tulisikia tu mtoto wake mvulana akiongea. Mwenye kusoma life history tafadhali njoo.
Itifaki ikizingatiwa, tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Welcome to the eulogy of the late Enoch Mapesa Barasa. Birth and childhood life. The late Enoch Barasa Mapesa was born in the year 1931 to the late Mzee General Mapesa Lukibia of Lusumu Village, Abauma Clan, and Mama Mariana Anangwe of Omkangu Village, Abatamanyini. He was a brother to the late Frederick Opisha, the late Desero Masinde Ndege, the late Protas Wawire, the late Paul Wamalwa, Alphonse Munabi, and Fabiano Mapesa. He was a brother-in-law to the late Berita Opisha, the late Opisha, the late Prista Masinde, and the late Mariana Wawire, the late Dorothy Wamalwa, Frida Mnavi, and late Namkuch. He was a brother-in-law, cousin, uncle, grandfather, and great-grandfather to many others. Circumcision. Enoch underwent circumcision in the year 1945. Christian life. He was later baptized and received First Holy Communion on 10 December 1952 at Mumias Catholic Mission. He was a practicing Catholic until his demise. Education. He began his education journey at Lusumu Primary School, where he studied and successfully sat for his common entrance examination. After excelling in these exams, he proceeded to Mumias Intermediate School, where he continued his studies up to Standard 7. Family life. The late Enoch Barasa Mapesa met Rosibella Shisia, rested in 1995 of the Abamwende, and married her in 1956. Later, he met his second wife, Teresa Nekesa, rested in 2014, of the Abasitete, whom he married in 1967. He was blessed with 13 children, namely Teresa Ongasia, the late Ernest Wagira, Adelaide Amakobe, Benedict Naututu, Vitalis Mapesa, the late Gilbert Shikuku, Evelyn Mariana Anna, the late Josephine Ongasia, Caroline Wekoe, Joseph Osungo, Anton Mapesa, Linet Wawire, and Gloria Chibole. He was also blessed with 45 grandchildren and 25 great-grandchildren. Career life. Mzee Barasa began his professional career in 1956 when he was employed by Esso Oil Company, where he served diligently until 1967. After leaving Esso, he joined Oso Company Limited, now Total Energies, where he worked as a security officer in charge of the jet fueling section at Embakasi Airport, now known as Jomo Kenyatta International Airport. He served in his role until 1972. In 1972, he transitioned to the To the Ministry of Power and Communications, where he was attached to the Aerodromes Department based at Embakasi Airport. There, he worked as a jet fuel officer, a position he held with dedication until his retirement in 1986. Hobbies. He was a footballer and a referee at Abienga Football Club. Illness. Mzee remained in good health for most of his life until April 2025, when he began experiencing chest pain. He was taken to St. Mary's Mission Hospital, where he was diagnosed with pneumonia, admitted and put on treatment. He responded well to treatment and was discharged after 5 days. After some time, he developed lower limb swelling, fits. He was taken to hospital, Kakamega County Teaching and Referral Hospital. After various tests, it was established that his heart was enlarged. He was treated and discharged. He continued with the medication.
Wote tafadhali pia mkuje.
Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha duniani na sasa amemuita ili ampe maisha mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Tunakuomba e Bwana, umpokee huyo ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele.
Kwaya, wimbo wa kubariki.
Bariki Baba.
Tutafuata msalaba. Familia mfuate jeneza nyuma, alafu baada ya familia kwaya, tafadhali. Asante. Familia nyuma, wenye wanabeba jeneza mbeleni. Kwaya mfuate familia nyuma.
Ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao. Twakuomba, e Bwana. Uzipokee kazi zao njema. Twakuomba, e Bwana. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Twakuomba, e Bwana. Kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu kutoka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana aupokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Kwaya, tafadhali, na sisi tuweke kwenye hiki kuonyesha watu. Shike chini, shike chini kabisa. Pole pole. Ngoja amwambie.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake. Katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyeanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele.
Lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Twende kwa amani.
Sasa kwaya na walevi mpeleke waliofiwa kwa nyumba, maisha imeisha. Asante. Naweza kuendelea.